Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ama baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yapasa kusema alhamdulillah. Tupo katika kukumbushana kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u lmuminin, kumbusha ya Muhammad, ikiwa kumbusho, kumbusha ya Muhammad, fa inna dhikra tanfa'u lmuminin, hakika kumbusho utawanufaisha waumini. Kwa hiyo akiwaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio tumeambiwa sisi umati wake wote, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, sisi wanadamu anatujua sisi viumbe wake, ametuumba yeye, ni watu ambaye kwamba wenye kusahau sahau mara kwa mara. Ndio maana Allah akatuamrisha tuwe watu wenye kukumbushana katika masuala ya kiibada, katika masuala ukimkuta mwenzako huenda anakosea, anafanya jambo baya, basi wajibu wako wewe umkumbushe. Sasa leo tutakumbushana katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo kwamba zipo katika kitabu cha Riyadhus Salihin, kitabu cha Imamu Nawawi, katika mlango wa ikhlas, kutakasa nia. Yani katika ibada zetu tuwe watu wa kutakasa nia zetu, yani tufanye jambo kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, isije tukajifanya jambo kwa ajili ya kujionyesha au kwa ajili ya kwa mambo mengine mbalimbali yanayohusiana na dunia tu. Fanya jambo we Muislamu ukikusudia ibada, akulipe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia wama umiru illa liya'budu Allah, na wala hawakuamrishwa isipokuwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mukhlisina lahu din, hali ya kumtakia yeye dini. Hunafaa, hali ya kuacha mila potofu. Mukhlisina lahu din, hunafaa, hali ya kuacha mila potofu. Wayuqimu salata wa yu'tu zaka, na kudumisha swala tano na kutoa zaka. Mungu anasema wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndio dini iliyokuwa sawa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ametuamrisha tuwe watu ambaye kwamba wenye kufanya mambo kwa kutakasa nia zetu, wenye kufanya ibada kwa kutakasa nia zetu, yaani tufanye ibada kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tudumishe swala, tutoe zaka kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tukifanya hivyo tutakuwa katika dini iliyokuwa imara. Jambo hilo la kutakasa nia, wadhalika dinul qayyima, hiyo ndio dini iliyokuwa sawa, dini iliyokuwa imara. Kwa tujitahidi sana katika majambo ya kiibada, tuwe makini sana, tufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujiepushe sana na riaa na kujikweza katika masuala mazima ya kiibada. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza katika hadithi iliyopokelewa na Umar bin al-Khattab, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie juu yake akisema, innamal a'malu binniyat, hakika kusii kwa amali zote ni kwa kuleta nia, kwa kutia nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na ikasija jambo lingineyo yatalipo kila mtu lile ambalo kwamba alolinuia. Kwa hiyo ni hatari ukatia nia katika jambo la kiibada lina sura ya kiibada, wewe ukatia nia katika mambo ya kidunia, upate malengo ya kidunia. Huenda ikawa jambo zuri, lakini kwa ubaya wa nia yako likabadilika lile jambo likawa baya, likawa upate chochote akhera. Mtume sallam anaendelea anasema, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi mwenye kuwa uhamaji wake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi uhamaji wake utakuwa kwa ajili ya Allah na mtume wake. Wa man kanat hijratuhu lidunia, na mwenye kuwa uhamaji wake kwa ajili ya dunia, yusibuha, ili aipate dunia, Au imraati yankihuha, au ili mwanamke amuoe, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi uhamaji wake utakuwa juu ya jambo ambalo kwamba alolinuia, alolikusudia. Hii hadithi muttafaqun alayhi. Kwa hiyo tujitahidini sana kuwa na ikhlas katika ibada zetu. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka Maka kwenda Madina na maswahaba mbalimbali wamehama kutoka Maka kwenda Madina, kuna mabwana wengine walihama na wao kutoka Maka kwenda Madina, lakini walihama kwa ajili, kuna wanawake wa Kiislamu walihama pale Maka kwenda Madina. Wakahama safari hii kutoka Maka kwenda Madina sio kiibada, sio kiibada, wao walienda kwa ajili ya kwenda kuoa, kufuata wale wanawake waoe. Sasa uhamaji wao, ikiwa nia yake mtu ipo hivyo, mbele ya Allah atakuwa hapati kitu. Ndio Mtume sallam akasema fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi uhamaji wake utakuwa juu ya jambo ambalo kwamba alolikusudia na kulinuia. Kwa hiyo tujitahidi sana kuleta nia katika ibada zetu. Tukinukuu hadithi nyingine ambayo imepokelewa na Abi Yazid Ma'ni ibn Yazid bin al-Akhnas radhiyallahu anhum, huyu bwana wa huwa yeye wa abuhu na baba yake wa jadduhu na babu yake sahabiyun, hawa bwana wote maswahaba. Qala, huyu bwana akasema, kana Abi Yazid, alikuwa Abi Yazid akhraja dananira, ametoa dinari za kifedha. Huyu Aba Yazid yeye ni babake mzazi. Yatasaddaqu biha, akitoa sadaka. Alikuwa na pesa dinari hizo za fedha, yatasaddaqu biha, akitoa sadaka hizo. Fawadaaha, akaziweka inda rajulin, mbele ya mtu, fil masjid, msikitini. Huyu bwana yeye akaenda, fajitu, anasema nikaenda, fa akhadhtuha, nikazichukua, fa ataituhu biha, nikaenda nazo kwake. Nikamwambia baba, nimechukua zile fedha ulizoweka pale kwa yule mtu, mbele ya yule mtu msikitini pale, mimi nimezichukua. Faqala, akasema wallahi na hapa, akasema wallahi na hapa, ma iyaka aratu, sijakukusudia wewe hizi fedha, hizi dinari sijakukusudia wewe. Asema fakhasamtuhu, nikagombana naye ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mpaka bwana Mtume. Faqala, bwana Mtume akasema, yani Mtume sallam akatoa fatwa sasa, laka ma nawaita ya Yazid, unacho wewe kile ambacho kwamba ulichokusudia ewe Yazid, kusudio lako wewe kutoa sadaka tayari ushapata. Walaka, na unacho wewe ma akhadhta, kile ambacho kwamba ulichokichukua ya Ma'an, ewe Ma'an. Hadithi rawahu al-Bukhari. Kwa hiyo hapa tunaona umuhimu wa nia. Ikiwa wewe umekusudia enda msikitini kutoa sadaka, usitaki kuchunguza tena, bwana mimi nikitoa sadaka pale wale mabwana wanakula, wale mabwana wanafanyaje? Kitendo wewe cha kutoa sadaka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nia ile tu, wewe Mwenyezi Mungu anakulipa. Hizo habari nyingine sasa wao za kufanyaje, wametumia kiuadilifu, wakutumia kiuadilifu, watajijua wao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo fatwa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia yule mzazi wa mtu kwamba wewe kile ambacho kwamba ulichokinuia tayari ushapata, na huyo bwana alichochukua na yeye vile kashapata. Ugomvi ukaishia hapa mbele ya yule sahaba na baba yake mzazi. Kwa hiyo kubwa tuwe watu wa kukusudia mambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufanya mambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.